We kama hutaweza kukaa na mke wako, wacha kuoa.
Sasa nikiacha nitapelekea wazazi nini?
Mke si wa baba yako ama mama yako,
Si atakuwa msaidizi wao wakizeeka?
mke ni wako. Maandiko yanasema mtu atoke kwao.
Bas, sasa mi nitaoa msichana wa wenyewe nipeleke kwetu Ukambani.
Wacha kupeleka msichana wa watu kwa mama yako huko. Wacha kupeleka mke wako huko kama ni ng'ombe uliolea mama yako.
Mi naye lazima nipelekee mamangu msichana mrembo.
Kama utafanya hivyo usikuje hii kanisa. Hii kanisa nataka ukae na mke wako. Kama ni sima mkule sima, sinabie Kenya baya.
By the way, umesema Kenya sahii imekuwa mbaya zaidi.
Kenya baya nani alikwambia uoe?
So umesema itabidi nizoee.
Na utakaa naye. Kama ni mutura, mnunue mutura aone, ajue hata yeye ni kubaya. Kuna watu wako na Illuminati,
This one no count. It just took vroom, vroom.
kuna watu wako na madhabahu
It's about to go down.
na wanachukua mtoto yule bright. Kuna kijana niliombea hapa ule wa mashoga, alisema wanachukua wale hata wahubiri yule bright, wanachukua vijana wale bright ndio aende aambukise mwingine.
Really?
Hawataki mjinga. Uliona siku moja wasimu amekanyagwa na gari?
Allah! Allah!
Ulimuona wakati wa corona amekufa. He don't kill those one. He killed the good people. Na ndio naona amekuibia star yako.
Oh my God.
Hii star si yako, hizi nguo si zenyu. I wish uone picha ya mama yangu, nitakuonesha. Nilipotoka jela, niko na hiyo picha.
When I look at you,
Hebu niletee hiyo picha.
Hey!
Pitia hapa, na ni 10,000 kupitia hapa. 10,000.
Na mimi kupitia hapo utanicharge ngapi?
Hata wewe ukitaka 10,000 utapitia tu. Sikutabiri kubahatisha. Na kutabiri nikikwambia ukisikia hii neno leo, maisha yako haitakuwa ya kawaida. Me, I don't talk about university. Just go Nairobi University.
Jesus Christ.
Take your papers there. Bishop Muturi ako na papers. Bishop Maina wako na degree. Karatasi. Look at my vehicle, ile na drive na ile wanapeleka.
Oh my God.
Hata kule ninaishi. Mafuta sio elimu. Haya. Umerudia hapo ni 20. Look at this picture now. Sasa nani mzee katika hawa wawili?
Huyu ako kwa picha.
Huyu. Huyu ni fala sana huyu. Wewe fala guy, lakini kweli kwani kichwa yangu ilikuwa namna gani jamani? Hey, look at this yake. Sasa juzi mama ameniambia ameenda kuoshwa na kusetiwa. Sijui masaa mawili.
What did you say?
Aliniambia anaenda kuoshwa na kusetiwa. Na kweli vile alikuja amesetiwa. Nywele imesetiwa na uso naona ametengeneza. Sasa ukimpelekea mama yangu kule Moro, mama mjinga hata hajui kupiga mswaki, atasema mke wako anaenda kwa malaya.
Mi hata mi siwezi oa mwanamke anafanya makeup.
We kama hutaweza kukaa na mke wako, wacha kuoa.
Sasa nikiacha nitapelekea wazazi nini?
Mke si wa baba yako ama mama yako,
Si atakuwa msaidizi wao wakizeeka?
mke ni wako. Maandiko yanasema mtu atoke kwao.
Bas, sasa mi nitaoa msichana wa wenyewe nipeleke kwetu Ukambani.
Wacha kupeleka msichana wa watu kwa mama yako huko. Enda kutembea peke yake. 2-3 days finished. Go back Nairobi, sweetheart, Nairobi. Wacha kupeleka mke wako huko kama ni ng'ombe uliolea mama yako.
Mi naye lazima nipelekee mamangu msichana mrembo.
Kama utafanya hivyo usikuje hii kanisa. Hii kanisa nataka ukae na mke wako. Kama ni sima mkule sima, sinabie Kenya baya.
By the way, umesema Kenya sahii imekuwa mbaya zaidi.
Kenya baya nani alikwambia uoe?
So umesema itabidi nizoee.
Na utakaa naye. Kama ni mutura, mnunue mutura aone, ajue hata yeye ni kubaya. Ndio siku mtakuwa na pesa atajua kweli kulikuwa na hii.
Kama ambavyo nimesema hapo mbeleni, I must pelekea mamangu msichana mrembo.
Ti umeoa msichana wa watu umepeleka huko Kangundo.
Kwetu sio Kangundo.
Kitui.
Oh my God.
Umeoa Mkikuyu umepeleka Kitui kwetu. Sasa akifika kule character ya huko, ukioa Mkamba upeleke Murang'a, character ya Murang'a na Kitui ni tofauti.
Watamuona kama yeye ndio shetani.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Sasa wewe umeoa msichana wa watu, umemtoa Nairobi hapa. Hapa ni majuu, kule ndio ushago.
Oh yes.
Kaa na msichana wako majuu.
You will end up in McDonald's.
Na wale mtapata nafasi ya kwenda, usiende bila mke wako.
What?
Usijaribu hiyo, nimecancel. Usiende bila mke wako. Maana ukifika huko utakuta umbwa za huko.
Oh, Elisha Wela.
Utarudi hapa, si uniulize. Wewe ukisikia bwana yako anaenda, funga hiyo safari. Usimuoneshe. Funga in the name of Jesus. I funga hiyo safari.
As we don't have the capacity.
Uwe mwerevu kama ng'ombe.
Allah. Allah.
Hapa mnaongea naye lakini ndani unafunga. Maana akienda huko atakuwa anakuja after 5 years. 5 years, what is that? Ni pesa ya nini hiyo mnatafuta? Mtu akae miaka 5 huko akuje, kwani wewe ni malaika? Wewe ni malaika? Hiyo miaka 5 itapotea. Hizo kazi ukifanya miaka 5 utazifanyia wapi?
Kazi gani hiyo? Pastor Maina, mbona unaongea na mafumbo?
Ah, hii nini? Na wewe ni mwanamke. Miaka yako imehesabiwa ni 40 gapi? 45. Mnamalizanga kompyuta lini? 45, 44, 45. Sasa akikuja kompyuta imeisha.
Obvious, siwezi kosa option B.
Utafanya nini ng'ombe wewe? Unachukua masaa mengi kujirebesha na una shida mchana mzima, hata haukatiwi na mtu. Wanawake wanarepiwa, we hata mtu akukurepu hakuna. Hata heri ungerepiwa tuonage urepiwi haukatiwi.
Hey, never.
Ukikatiwa ni mchezo tu bure. Na umechukua masaa 2 kwa kioo ukitengeneza.
Mnasikianga ile verse ya Biblia inasemanga, Mungu akikupea talent, wewe ifanyishe kazi. Ifanyishe kazi. Juu ukikosa kuifanyisha kazi, ataipeana kwingine. Sasa oneni, sasa tulikosa kufanyisha talent zetu kazi, Diaso akapewa zote. Hey, I never knew this guy can sing. Kwani Diaso we, hebu tuambie we talent yako ni gani sasa? Juu we sasa unazidi kutuchanganya. Which is your talent? Juu mi kila side tunaona tu uko best. Nimeona ameachilia ngoma jana. Ngoma iko YouTube. Akona YouTube kama Margaret Maina. Muende huko msubscribe. Hey, Diaso bana, Diaso ama wewe Diaso wewe ndio ulipewa talent yangu wewe. I'm not understanding this thing bwana. Una dance, unafanya nini ma content, unafanya, unaimba yani. Hebu tueleze talent yako ni gani bwana, tuelewe. We need to understand this. At this situation we need to understand your main talent. You are confusing us more and more. We,